Hey, mambo uko poa wewe ambaye ni mwanafamilia wa Fire Online TV na ina imani kabisa kwamba unaendelea poa. Story ambazo zimeweza kutufikia mimi na wewe hapa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na bidada ambaye ni maarufu kama Shishi Shilole ambaye anamiliki mgawa mkubwa sana ambao ni Shishi Food. Shishi Food aliweza kufanya tukio ambalo limeweza kuwa ngumzo sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kumpeleka danga kwa jinsi wanavyosema kwamba danga kutoka huko Ufaransa kwa ajili ya kuja kumwona Diamond Platnumz, na dada huyo aliweza kufika katika Shishi Food na kuweza kupata chakula, na baada ya hapo alimuomba Shishi kwa lengo la kuweza kumwona Diamond Platnumz kwa sababu ni shabiki wake mkubwa, yani fan base mkubwa sana wa Diamond Platnumz, na kuna zawadi ambazo aliweza kumpatia. Kwa hiyo wakaona ni sawa, kwa sababu kulikuwa kuna conference au kama uelewi ya the press conference katika hoteli ya Heritage. Kulikuwa kuna issue ya mkutano wa wasanii mbalimbali pamoja na waandishi wa habari na walikuwa wanafanya promotion ya Definition of Love. Sasa Shilole akaona kwa kuwa kuna press conference, hebu ngoja kwanza niweze kumpeleka mgeni huyu ambaye ni shabiki wa Diamond Platnumz aweze kumuona, na hizo zawadi ambazo alisema atampa Diamond Platnumz basi aweze kumpa. Na baada ya the press conference kuweza kuisha, basi Shilole aliweza kumwita Diamond Platnumz na kumwambia lakini kwa jinsi hali ilivyoonyesha wa kupendezwa na kitendo kile kwamba chabu ghafla kwamba unamletea eti shabiki kisa anatokea Ufaransa kwamba kwa ajili tu ya kupiga picha, na tuliweza kumwona kwamba Diamond Platnumz kushoboka kivile. Hata Babu Tale alisema bana, sisi tuna haraka, tunataka tuweze kuondoka zetu. Wakaweza kupata tu picha pamoja na kila mtu kuweza kuendelea na maisha yake. Na baada ya hapo ni kama nusu saa hivi tukamwona kuwa Mama Dangote ameweza kuandika waraka mrefu wa kuhusiana na Shilole kwamba kitu alichokifanya sio kizuri, kwa sababu mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz yule ni mfano wa jamii, pia ni mfano wa kuigwa, hata kama sawa ni mashabiki, lakini huwezi kujua shabiki amekuja kwa uzuri au kwa wema, na bora angeweza kutoa taarifa, sio tu kila shabiki kwamba anampelekea tu anampelekea, aweze kufikiria kwamba Diamond Platnumz ni nani na Diamond Platnumz ana wadhifa gani wa kwenda tukiolela olela na kuweza kumuibukia. Sasa maneno yakawa mengi sana katika mitandao ya kijamii, na tukamwona pia Shilole naye akaweza kumpost yule mdada na kuelezea story nzima kwamba ilikuwa ni hivi na hivi na mpaka kwenda kutokea katika press conference ya pale Heritage. Sasa watu wamemshauri na kuweza kumwambia ni bora aweze kuomba msamaha. Tumeweza kuona mtu kama Shamsa Ford ambaye yuko karibu sana na Shishi akaanza kuliongelea swala ile kwamba sio vizuri kwa kitu alichokifanya, ni bora kwanza angeweza kuomba au angeweza kutoa taarifa kwamba baadaye kuna mtu fulani anataka kuja, je, nimlete au nisimlete au vipi? Mtaweza kukutana lini? Situation kama hizo za kuwekeana appointment na sio tu mambo pa na kufanya kama jinsi alivyoona kwamba alikuwa anamchukulia hamu Diamond Platnumz ni kama vile tu mshikaji tu ambaye yuko poa, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye wadhifa mkubwa sana na hawezi tu kukurupushwa tu bila appointment yoyote kama alivyoweza kukifanya Shilole. Sasa Shilole ameweza kuambiwa aweze kuomba msamaha na Shilole bana, asubuhi ya leo tembea katika Instagram page yake ameweza kuandika na yeye waraka mrefu sana, na inaonekana ni kama vile temporary post kwamba inaweza kafutika muda wote, na ameweza kuongelea na kusema kwamba ningependa tu muweze kuniwia radhi Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz, hata Babu Tale. Sikufanya lile kwa lengo baya, kwa sababu yule shabiki aliniomba sana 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 kuweza kuonana na Diamond Platnumz, na mimi nikafanya kama vile ungwana, lakini nyie jinsi mlivyolipokea mmeweza kulipokea tofauti, na wala sikuwa na nia ile ambayo nyie mnaifikiria ya kwamba kuweza kumletea Diamond Platnumz mwanamke. Hapana.
Uamuzi wa mwanamke wa Diamond Platnumz ni maamuzi yake yeye mwenyewe, na sijawahi kumwingilia katika swala hilo la kuwa na mwanamke gani, ila mimi nilifanya tu ungwana kama washabiki, kwa sababu ametoka mbali na lengo lake lilikuwa tu kuweza kumuona Diamond Platnumz. Kama mmeweza kunielewa vibaya, niweze tu kuomba msamaha, labda ambacho nimekosea, huenda labda ningeweza kupiga simu au kutoa taarifa kwamba nitakuja na mgeni yuko hivi na hivi, hicho ndo muweze kunisamehe. Lakini yale yote mnayofikiria kuhusiana kumletea Diamond Platnumz mwanamke, mimi siko hivyo. Naombeni radhi, mniwie radhi, mnisamehe. Binadamu wote sio wakamilifu, binadamu wote tuna mapungufu yetu. Unaweza ukafanya kitu ukajiona kwamba uko sawa, lakini jamii ikaona kwamba haupo sawa. Naombeni mniwe radhi. Diamond Platnumz akamu hashtag Mama Dangote, akamu hashtag Babu Tale na WCB kiujumla, na mashabiki wote ambao mnaifuatilia WCB, mnisamehe sana. Yes, bana Shilole ndo aliweza kuandika na chini imeweza kuandika temporary post kwamba muda wote inaweza kufutika, na ndo maneno ambayo aliweza kuyasema Shilole. Hebu drop ya comment hapo chini uweze kuniambia Shilole ameongea pointi au ameongea tu kwa ajili ya kuweza kuosha jina, au ameongea kitu ambacho ni cha kweli na amekiongea kutoka moyoni. Unajua kuna ile mtu tu anaomba msamaha basi tu katika mitandao ya kijamii ili mradi tuliweze kwenda na kutoepusha shari ya hapa na pale, kama watu walivyoweza kumuomba kwamba ni bora aweze kuomba msamaha kwa Mama Dangote ili kusudi movement nyingine au maisha mengine aweze kuendelea na kutokuwa na bifu kwa sababu tu ya shabiki ambaye ameweza kutoka Ufaransa. Drop your comment hapo chini unaweza kuniambia kwamba nani mwenye makosa, Mama Dangote au Shishi Food, au unaweza kumsema Shilole. Shilole kama ufahamu, lakini na imani kwamba unamfahamu Shilole, na yeye pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye mara mwisho nyimbo yake iliweza kuhiti sana ya My Photo, bali alikuwa amemwimbia baba au unaweza kusema mpenzi wake Romy Jons ambaye ni maarufu sana photographer wa hapa Tanzania. Yes, inapendeza sana kama uta drop your comment hapo chini tuweze kuzipitia pamoja mimi na wewe, na kama uta like na kusubscribe na kuturn notification itapendeza zaidi. Unachotakiwa tu wewe ni kuweza kuonyesha support kubwa sana kupitia Fire Online TV ili tuweze kufika pale ambapo ndoto za Fire Online TV nategemea ziweze kufika. Chao, niweza kujuza mengi sana.